Mtumishi Sala na watumishi wengine tuko hapa. Ya pili, uwe mtu wa nguvu katika nini? Strong in faith, strong in grace, strong in prayers, strong in determination. Uwe mtu wenye nguvu katika maombi, katika imani, katika mambo yote uwe mtu wa nguvu. Tuone ya pili, verse 2. Tusomee ya pili.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Amen. Na mambo uliyoyasikia kwangu, hiyo ni ya pili. Uwakabidhi watumishi waaminifu. Jina ni waaminifu. Kwa hiyo kile Mungu angetaka tufanye ni tuwakabidhi wengine waaminifu. Neno la Bwana halitakabidhiwa yoyote yule. Na hatuangalii uso, tunaangalia uaminifu ndani ya mtu. Neno la Bwana ambao umepokea dada wetu Sara, likabidhi wengine waaminifu. Able train people in the ministry, ordain people in the ministry, watchful people, people that are faithful, watu waaminifu katika neno la Bwana. Hebu uweze kuwaleta katika neno la Bwana ili wakaweze kujua neno la Bwana. Na ukifanya hivyo, nalo neno la Bwana litaenda kwa kasi sana. Praise the name of the Lord. Litaenda kwa kasi sana. Na pale Nairobi kuna watu ambao badala wa train vizuri wanafanya visivyo. Kuna pastor pale akitaka kubatiza watu na Roho Mtakatifu alienda akatafuta jiko lile kubwa. Mnaliita jiko hapa? Mnaita jiko ili la makaa? Jiko lile kubwa. Akawaambia watu, Biblia inasema mtabatizwa na Roho Mtakatifu na moto. Kwa hivyo yeye akaombeombea watu, akaona hawajazwi na Roho, na sio yeye anajaza, ni Mungu, ni Mungu wetu anajaza. Akaenda sokoni akanunua jiko kubwa. Watu asubuhi wakija kanisani wakakuta jiko kubwa. Wakafikiria, leo kuna mtu ametuletea jiko. Hawajui ni mchungaji. Sasa ikafika watu wa kuombewa Roho Mtakatifu. Mchungaji akasema jiko liwekwe makaa, yakawa yako pale. Akaambia wale wote wanataka Roho Mtakatifu, kujeni, fanyeni mstari hapa muweze kubatizwa na Roho. Jiko likawekwa pale, lina moto mkubwa mno, na watu wamefanya foleni hapa. Anaita mtu na majina, fulani wa fulani, kimbia sasa uruke jiko ujazwe na Roho. Unaona fulani wa fulani amekimbia, amekimbia, anaruka jiko, upande ule mwingine. Anamwambia umejazwa na Roho Mtakatifu, maana Biblia inasema utajazwa na Roho Mtakatifu na moto. Sasa mimi nashangaa, huyu hakuwafunza wanafunzi vile tunaambiwa ufundishe vizuri. Kama wewe ungeenda kuruka alafu ufanye mistake ukalie ile jiko na ina moto, hebu waze sasa. Sasa wewe mahubiri yako ingefika mwisho, maana ungekujua pale ungestakiwa. Sasa ndio tunasema, Biblia inasema wafundishe watu waaminifu nao watafundisha wengine. Kwa hiyo tutafundisha Biblia, hatutafundisha vituko. Kwetu kuna vituko, hapa Tanzania labda hakuna. Na viko? Hey, kwetu zimezidi. Kwetu ndio namba moja, kwetu ndio kuna maprofesa wa vituko. Na sisi tulianza vile tu, huu ndio mwaka wangu. Huu ndio mwaka wangu, nimeanza mwaka wa 42 nikiwa pastor. Tangu wakati nilifanyika mchungaji full time. Huu ni mwaka wa 42. Na mimi nilisema sitabadilisha. Wengine wamebadilisha, wameleta vituko kanisani ili kanisa lipanuke. Hatutaleta katika jina la Yesu. Na nadhani hapa hamujaona Pastor Sara ameleta jiko ama ameleta, na hataleta huyu. Huyu namjua. Huyu namjua kabisa. Hakuna jiko ataleta hapa amwambie mruke. Sasa Mungu atusaidie tufundishe wengine na tuwafundishe neno, si vituko.
Haleluya. Ya tatu, mstari wa 3.
Mstari wa 3. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Ushiriki taabu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Bwana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ile shida ambayo imetokea siku hizi ni kwa sababu watu hawataki kushiriki taabu. Mtu akiona ya kwamba hajapata ile hela anataka, anaanza kutafuta vituko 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 vingi vile atafanya ili kwamba akaweze kunawiri na kuendelea. Vituko, kwa sababu hataki kushiriki taabu.
Yes.
Lakini neno la Bwana, Biblia inasema shiriki taabu pamoja nami. Watumishi wa Mungu watashiriki taabu. Baada ya taabu ni zawadi, utalipwa.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Niliona, nitawapatia mifano mingi mingi tu, maana siku ya leo ni watumishi, na nitawapatia mifano ya watumishi. Niliona mtumishi kule kwetu, ndio nimewaambia kuna vituko vingi, tunashangaa. Mtumishi na amebarikiwa na kanisa kubwa, lakini hivi juzi tu akaanza kuleta vituko katika kanisa. Akaenda akaambia watoto wake walizaliwa vizuri tu sana, akawaambia mjifanye vipofu, mjifanye vipofu, niwapige picha na mwende mkipapasa papasa hivi, mjifanye nyinyi hamuoni. Na ni watoto wake amezaa, Mungu amemjalia watoto, akawaambia wajifanye vipofu ili apapase papase, maana alikutana na wazungu, atume picha aletewe pesa. Watoto wakajifanya vipofu, wanaenda wakiguza guza, akiguza guza, naye anawaombea. Alafu kisha akuwaombea, wanarukaruka, wamepona. Watu wamepona. Na walikuwa wanaona tangu kuzaliwa. Sasa anatuma vile video kule ng'ambo, analetewa pesa nyingi sana. Unajua, tangu afanye watoto wake vipofu hakumaliza mwaka moja, na ni ndugu hakuwa na shida, ameenda kuwa na baba kule, ameenda mbinguni. Mungu atusaidie.
Amen.
Hayuko tena. Analeta kituko ili awe na pesa, hataki kushiriki taabu.
Tabu.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi unayenisikiza siku ya leo, shiriki taabu pamoja na watumishi wengine.
Amen.
Kuna watu wengi sana kule kwetu waliniambia, wakaniambia ukitaka, maana wewe ni askofu, hii gari yako, sikuwa na gari kubwa hiyo wakati, saa hii niko na gari kubwa. Wakaniambia ukitaka kuwa na gari kubwa, kuja nikuonyeshe mahali huwa tunaenda, tunapewa magari makubwa tu, na wewe utafanyiwa sadaka, utafanyiwa madhabihu. Nikamwaambia hapana, mimi hakuna gari kubwa ninataka, ile ninataka ni kubwa ambayo itakuja kupitia kwa njia ya Bwana, lakini ya kando sitaki, sitaki kabisa, wacha niende na ndogo. Wananicheka, wananicheka. Juzi wacha wanicheke tu. Juzi mmoja wao akiwa na zile kubwa maprado, si mnaona hapa Tanzania maprado yale makubwa, alienda pale akapewa, akiwa anaenda nyumbani ikawa imechomeka, ikaanza kuchomeka. Wale watu walikuwa na matatu, gari za abiria, wakaja wakapaki pale, wakaanza kumwangalia, naye anaizunguka akisema, oh, oh, Mungu wangu, mahali tu nilienda kuleta ndio wameirudia, mahali nilipelekwa wameirudia, oi, wameirudia, imechomeka, oi Mungu wangu. Haoni watu, na watu wanamwangalia, wale wanamjua, wakajua huyu ni mmoja wa wale huwa wanaendea kule. Nataka kukuambia hivi, kama wewe ni mmoja, irudishe mapema na utubu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haitakaa, haitakaa na utaibishwa. Unajua kile ambacho si cha Mungu, Biblia inasema kitang'olewa, kitang'olewa. Hata utajiri ambao umekuja kwa njia za kishetani huko utang'olewa. Kwa hivyo hebu tushiriki taabu pamoja na wenzetu wachungaji.
Amen.
Ningekubali ile siku ningepelekwa, Mungu akatae anikatae, singekuwa, naamini singekuwa hapa siku ya leo.
Amen.
Maana ukikataliwa Mungu anafunga milango yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini sasa hii niko na kubwa, si kwenda mahali hapa na pale, ninajienjoy. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe mtumishi Na sisi hapa tusije tukataka kupitia njia ya mkato.
Amen.
Lakini tupitie njia inayofaa ambayo italetea utukufu neno la Mungu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Shiriki taabu pamoja nami kama askari mwema.
Kama askari mwema.
So kichwa cha ujumbe wangu ni nini? Wale wanaandika, maana naona kunao. A good soldier of Jesus Christ. Askari mwema wa Yesu Kristo. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe. Kwa hivyo shiriki taabu pamoja nami kama askari.
Mwema.
Na alafu hapo chini nasema hakuna anapewa kipawa kama hajathibitisha yeye ameshinda. Na sisi tushinde ili siku moja Mungu wetu atatushangilia.
Amen.
Tutashangiliwa na malaika mbinguni. Praise the name of the Lord.
Amen.
Oh, hallelujah. Wacha kupitia njia ya mkato. Hebu ambie wewe mchungaji mwingine hapo, wewe usipitie ya mkato wewe.
Usipitie mkato.
Usipitie ya mkato. Pitia ya mkato, pitia njia nzuri. Haleluya.
Amen.
Kama askari mwema. Unajua askari ni askari. Awe ni mwanadada, mimi nina miaka ile niko nayo. Lakini nikiendesha gari, mwanadada mdogo tu wa miaka 20 akinisimamisha ninasimama, akiniambia toka ninatoka, kwa sababu ya ile cloud iko hapa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Askari ni askari.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninasimamisha na siendi kuargue, wewe mtoto wangu sasa unataka nini? Hapana, hapo yeye ni afande. Hapo yeye ni mkubwa. Kwa sababu askari ni askari. Na sisi ni askari wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunasimamisha mapepo, tunayapiga mateke sana. Tunaambia ng'okeni, endeni mbali katika jina la Yesu.
Amen.
Hey, wakati mwingine tunafaharibu ufalme wa shetani na nguvu zote kwa sababu sisi ni askari. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma namba 5, 5 verse 5.
Hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Mtu akishindana kwa michezo hapewi asiposhindana kwa halali.
Taji.
Bwana asifiwe sana. Sikia sasa, lazima ushindane kwa halali.
Ndio.
Kiungu, kibibilia, lazima tufanye mambo ya halali ili tuwe washindi katika jina la Yesu, na huduma itabarikiwa.
Amen.
Hili kanisa haitaishi hivi. Kuna wakati Bishop to be Sarah mtajenga kanisa la orofa katika jina la Yesu.
Amen.
Mtakuwa na uwanja wenu, mtabarikiwa, mtajenga kanisa la kiajabu. Kwaya itakuwa inakaa pale, masembanzi wanakaa pale, na madhabahu ya ajabu ajabu kwa sababu ya Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haya yote yanaenda kutimia, lakini lazima tushindane kihalali. Hey, lazima tufanye kazi ya Mungu kihalali. Kuna mtu ambaye nani alikuwa askofu wa kule kwetu tu, acha niongee ya kwetu. Kwani mnakujua? Acha niongee ya kwetu, maana nakasirika sana wakati naona mambo maovu yanaendelea na hatujaitiwa yale. Yule mchungaji akapata sponsor, akapewa vitu vyote, vitu vyote akapewa, akajengewa hospitali, akapewa ambulansi 3, akapewa vifaa vyote katika ile hospitali na ni askofu. Baada ya wale watu kwenda ng'ambo, alianza kuziuza zote. Akauza ambulance, anatafuta watu akanunua ambulance, anawauzia vifaa vingine, anawauzia, ikabaki tu mahame, kinyumba tu hakina chochote. Na ilikuwa imepeanwa vitu ambavyo vimesaidia community ya pale. Hebu Mungu wetu atusaidie jamani. Tujue tumeitwa tufanye mambo kihalali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hubiri kihalali na Mungu ataleta neema yake.
Amen.
Unajua Mungu atabariki kilicho chake.
Amen.
Mungu atabariki kilicho kinachotoka kwake hicho ndio atabariki.
Chake.
Lakini kama ni kitu ambacho wewe mwenyewe umetafutilia hakina maana, basi hiyo haina baraka za Bwana.
Amen.
Mtu hashindani, lakini tu ashindane kwa halali. Hebu nasi tuweze kufanya mambo kwa halali na Mungu wetu atatubariki.
Mungu atatubariki. Praise the name of the Lord.
Amen.
Twende pale 6. Twende 6.
Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
Yampasa mchungaji anayofanya kazi vizuri apate fungo la kazi yake. Kwa hivyo ukifanya kazi hii vizuri kuna nini?
Kuna fungu.
Malipo. Haleluya.
Amen.
Lakini kule pia nimeshangaa kuna makanisa mawili kwetu ya kiajabu. Mchungaji anawaita washirika na ni wadada si wa ndugu, waje hapa mbele awanyonye. Ati wanyonywe mapepo yatoke ndani yao. Unapata wamama wamepiga foleni wanyonywe na mchungaji. Swali langu sijui akija hapa kwenu wamama mtaenda kunyonywa. Mimi nashangaa sana. Kwa nini unapatia nyonyo yako mtu mwingine? Kwa nini unapatia nyonyo yako mtu mwingine? Ni wapi pameandikwa uje unyonywe kanisani ili kwamba ukinyonywa mapepo yatoroke? Wanaenda wanapiga foleni, wananyonywa, wananyonywa, wananyonywa. Juzi walienda wakafika mwisho wakasema nimenyonywa ya kutosha. Nimenyonywa ya kutosha. Wakabomoa kanisa lote la Meru. Kuna mahali panaitwa Meru. Wakabomoa kanisa lote mchana. Wakasema hatutanyonywa tena. Lakini kabla ya kubomoa walikuwa wamenyonywa nyonywa. Sasa na wewe kama ingekuja hapa kwenu wewe ungenyonywa, hebu ujiulize. Bwana asifiwe. Kwa nini upatie mtu mwingine kwa jina la Biblia inasema mtawajua kwa matunda.
Yeah.
Mtu akikwambia kuja unyonye, nikunyonye, muulize ni wapi imeandikwa. Unaninyonya kwa sheria ya nani? Imeandikwa wapi? Tunatimiza agizo gani? Muulize maswali hata kama ni 100. Maana ni vizuri kufanya mambo kwa wema, sivyo? Tumesikia mfanyakazi anastahili kulipwa na ile kazi.
Amen.
Hii kazi bishop itakulipa. Itakulipa. Mungu atakupatia watu ambao watasimama na hii kazi. In the name of Jesus Christ. Na wewe simama na injili bila wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, usiwe na mambo ya kando kando. Mungu asaidie tu ule pasta wa kunyonya asije Dar es Salaam. Mimi naomba tu asije Dar es Salaam. Maana kuna wamama wateketevu, yaani wale ambao hawana nguvu watapelekwa tu pale waanze kunyonya nyonywa. Naambia umetoka wapi kunyonywa? Unaenda wapi kunyonywa? Ulikataa kupika chai kwa nini? Nimenyonywa sana. Mungu atusaidie. Mungu tu atusaidie. Watumishi, tuhubiri neno, tuache vituko. Biblia katika Wakorintho inasema kila mtu atatoa nini?
Hesabu.
Wa kazi aliyoifanya. Wakunyonya watakuwa hapo, waseme walinyonya kwa nini. Wakunyonywa watakuwa hapo, waseme kwa nini ulikubali kunyonywa. Yes, that is what the Bible says. Mwenye kukwaza na mwenye kukwazwa wote wataenda. Kwa hivyo useme ni pastor alinikosesha, aliniambia ninyonywe, sasa ningefanyaje na ni pastor? Pastor gani? Huyo si pastor. Huyo ni ndugu ako na huyo ni mtu si ndugu, mtu ako na tamaa ya kunyonya wamama. Bwana tusaidie. Kwani amekuwa mtoto? Nyonyo kunyonywa si ni watoto? Mtu mkubwa mwenye ndevu amekuwa mtoto tena? Hey! Mungu atusaidie. Uungu ukikosa ndani ya mtu hakuna kitu hawezi fanya. Hakuna kitu hawezi fanya. Lakini namaliza na kusema ya kwamba mwenye kazi lazima atalipwa kupitia kwa ile kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atalipwa kupitia kwa ile kazi. Maana sisi tumeajiriwa na Mungu. Mungu ametuajiri.
Amen.
Na lazima ukiajiriwa na Mungu anajua utapata wapi.
Amen. Amen.
Kuna wakati mimi nilikuwa nimefika mwisho na nilikuwa kwa huduma Pastor Sarah, nilikuwa nimefika mwisho. Nikienda kanisani na nilikuwa pastor tu. Nikienda kanisani mahali nimesimama Nahubiri hata nikijazwa, haleluya, nahubiri nikifanya tu hivi, nikiwa tu pale pale, siwezi kumove kamguu kwa sababu nikimove mguu kiatu kiliisha, nikimove hivi kimecheka, na huenda nikifanya hivi kitatoka kipige mshirika akiwa pale. Na nimeshona hiyo asubuhi nikienda kanisani, lakini kufika kanisa kimetoboka tena, kimeshonwa, akikubali kushona tena. Na mimi ni mtumishi. Na bado siku nilishikilia. Saa hii ninapata changamoto ya kutafuta ni kiatu kipi nitavaa. Pigia Bwana makofi.
Amen.
Nimepata changamoto mpaka mama ananiuliza ni nini inakusumbua, nashindwa nitavaa gani kiatu. Siku hiyo sikuwa nayo, nilivumilia. Kama vile tunaambiwa vumilia shida.
Yes.
Praise the name of the Lord. Nilikuwa nahubiri hata nichemuke namna gani. Haleluya. Amen, amen. Nachemukia hapo hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninachemuka tu hapo nimesimama. Nitafanyaje? Na nimeitwa.
Kwa kweli.
Na nimeitwa. Hata na wewe endelea kumtumainia Bwana.
Amen.
Habakuku akaambiwa hata kama haijafika itafika. Praise the name of the Lord. Nikaenda nyumbani siku moja hiyo jioni, maana niliteseka sana kusimama tu, nasikia nataka kutembea, singeweza kutembea. Kamwambia Mungu nipatie kiatu. Unajua nini ilitendeka? Mungu aliongea na mtu anaitwa Mbugua kutoka Mombasa, na kwetu ni bara kule Nairobi. Aliongea na mtu kutoka Mombasa, akapewa dakika 5 na Mungu, akaambiwa nimekupatia dakika 5 uniambie kama nitakutuma kule bara. Akaanza kutetemeka na ni saa 9 ya usiku. Kaambia Mungu, mimi sitapingana, nitaenda. Naye Mungu akampatia siku 2. Akaja mpaka huko akiulizia kwetu, akafika akauliza, kwani pastor ni nini iko hapa? Nikamwambia usiulize, vile Mungu amekwambia ufanye, leta hapa. Utamfanya namna gani? Sasa kumhadithia nini? Nikamwambia lete. Sasa kumbe alikuwa amekuja kakitu na alikuwa na pesa mfukoni, akanipatia bahasha, akanipatia koti. Koti yangu hiyo wakati huku hungejua ni ya rangi gani. Ilikuwa imeenda kabisa. Sasa hiyo nikapata kakoti kingine kazuri. Ile pesa alinipatia nikaenda nikapima longi. Jumapili nilikuwa na suti kanisani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio Mungu hutembelea watu wake.
Yes.
Wakifika Jordan, si Jordan tunasikia ni mahali pa kutembelewa. Mungu anawatembelea watu wake hivyo. Ngojea Bwana, utaona yale atatenda.
Amen.
Haleluya. Ya pili, ili niende ya mwisho tuweze kumalizia kwa sababu ya muda.
Amen.
Soma hapo 8 hadi 13.
Mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu. Nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya.
Nimeteswa hata kufungwa kama mtu mwenye mtenda mabaya. Hebu ni kwa sababu ya muda komea hapo tu. He must be able to suffer. Haleluya. Lazima awe tayari kuteswa. Ile ya kwanza tuliambiwa ni kuvumilia mabaya. Hii sasa uwe tayari kuteswa.
Yes.
Siombi, sikuombei uteswe, na mimi usiniombee niteswe, lakini watumishi wa Mungu huwa wanateswa.
Amen.
Anafika kipindi cha kuteswa. Unaomba ni kukavu, unajaribu hii njia ni kukavu, ungali unapitia kwenye mateso, mateso tu mengi. Na Paulo anamwambia vumilia mateso kama mimi. Paul suffered evil doers and he suffered cheerfully. Aliteseka akiwa anashangilia. Haleluya!
Amen.
Mtu anateseka na anashangilia. Nataka kuambia siku ya leo kuna Mungu mbinguni ambaye atasaidia wale wote ambao watumishi ambao wanateseka kwa ajili ya neno hili.
Amen.
Tuvumilie mateso, tuvumilie Bwana, tungojee Bwana pale. Hakuna aliyeshinda bila kupitia mateso.
Amen.
Nakwambia hivi, hata Elijah alienda kujificha kwa sababu mateso yamekuwa mengi. Haya, Ahabu amemtesa mpaka anaenda kujificha.
Na sisi tuvumilie mateso katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, in Jesus' mighty name. May God help us.
Yes.
Mungu atusaidie tu tuvumilie mateso, hata yawe ni mengi aje, hata yawe yanaenda kama moto, yanawaka kama moto.
Amen.
Hebu tuvumilie katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Watu wengi hawataki kuvumilia mateso. Nitampatia mfano mmoja tu wa pastor alipata mateso juzi kwetu. Yeye amekaa nyumbani, ana assistant pastor, mdogo wa pastor. Kumbe mdogo wa pastor wakati wote ametamani mke wa pastor. Nawaambia kitu life iko pale kwetu. Siku moja pastor akawa amekosa mke wake siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Anampigia simu mteja mpaka anapiga kwao, ni mteja. Lakini akiwa tu pale kanisani akiomba, Mungu nisaidie mke wangu nipate kumuona. Akaona gari imesimama ya assistant pastor ndio hiyo. Akatoka pale kama shujaa. Akasema, "Pastor, kuja uone muujiza niko nao katika gari." Pastor si anakuja na akiwa na furaha sana, aone muujiza ambao mzee wa assistant pastor ametendewa. Kuangalia kwa gari, mke wake anamuita, "Hello." Mke wake ndiye ako kwa gari na ameletwa mpaka kanisani ili pastor aumie sana.
Jamani.
Pastor aumie sana. Hebu niambie, Mungu atusaidie. Wachungaji walio hapa, wake wa wachungaji mlio hapa, shikilieni bwana zenu.
Amen.
Wachungaji, shikilieni wake zenu katika jina la Yesu, na tuombeane.
Amen. Amen.
Huyo alinyang'anywa mchana, akaachwa bila bibi, bila mke, lakini hakuachana na Mungu, akavumilia mateso.
Amen.
Ya mwisho ili niweze kumaliza, 14 14.
Uwakumbushe mambo haya, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Amen, amen. Tufikishe hapo. Basi hii inamaliza nikisema he must be study of the word of God. Awe wa kujifunza neno la Bwana siku zote zile.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Fundisha neno la Bwana, edify the church of Jesus Christ. Inua kanisa la Bwana, saidia watu wa Mungu wajue neno la Mungu vilivyo, na Mungu wetu atakusaidia.
Amen.
Ishi kama neno. Ukiishi kama neno utaenda mbali. Ukiishi kama neno Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Naenda kumalizia nikisema hayo ni mambo manane. Be strong in the Lord. Tuwe na nguvu ndani ya Bwana.
Yes.
Jambo la pili, tufundishe wengine waaminifu walishike lile neno. Jambo la tatu, we must be endure hardship. Tuvumilie mateso na ugumu wote ule, tuvumilie katika jina la Yesu. Amen. Namba 4, he must not be entangled with the affairs of this world. Namba 4, asijifunganishe na mambo ya dunia hii. Namba ya 5, awe mtu ambaye mambo ya kiroho yako ndani yake na anazingatia mambo yale. Namba 6, atavuna kupitia kwa ile kazi anafanya. Namba 7, huyo mtu avumilie mateso. Na namba ya mwisho, neno la Bwana likae kwake kwa wingi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
May God bless you.
Amen.
God bless you.
Amen.
God bless you. God bless you.
Amen.
Be a leader, not a boss. Amen.
Amen.
Uwe kiongozi, usiwe nani?
Bwana.
Kibe? Be a leader, not a si bosi. Si mnamjua bosi ni nani? Niwapatie changamoto kadhaa za bosi na kiongozi. Sala, uwe kiongozi, usiwe bosi. A boss knows everything. Bosi anajua mambo yote, hataki kuambiwa chochote.
Yes.
But a leader admits mistakes. Eh? Kiongozi mwenye mzuri hata akifanya kakosa atasema samahani. Haleluya, huyo ni kiongozi. Namba ya pili, a boss tells people what to do. Yule boss anaambia watu, hey, hey, nataka kufanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nikute mmoja hajafanya jioni. Leader shows how to do things. Kiongozi anaonyesha watu wafanyeje, wafanye hiyo kazi vipi.
Yes. Ndio.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Haya, namba ya tatu, a boss criticizes. Boss yeye kazi yake, hukufanya vizuri. Sasa nani alifanya hii? Hii ni nini? Maua ya aina gani hii? Mimi sitakai kuona maua ambayo ni ya green na mekundu huku. Ondoeni hii. Boss ni mtu wa kucriticize everything, hata ufanye mambo namna gani. Lakini a leader gives advice. Hallelujah. Hata kama kuna kitu anaona hakikuja vizuri, hatafanya kama boss, atasema hata hiyo wakati mwingine basi mlete mwingine yako na sijui hii ni red, hiyo ingine ni ya blue and purple and whatever. Bwana asifiwe.
Amen.
And then a boss talks fast and gives order. Yule boss anaongea na upesi sana na anapeana, nimesema kufanya hivi na hivi na hivi, nikija mtaona. But a leader gives direction. Kiongozi anapeana mwelekeo, fanya kazi hii hivi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ingine, a boss demands respect. Boss anasema na muwe mnanipatia heshima nikipita kama Heman, nikipita muwe mnapiga saluti. Hao ni mabosi. Lakini leader, he earns and deserves respect. Kwa sababu ya uongozi wake watu wanamheshimu tu, hata kama hajawaambia niheshimu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And then the other one, a boss rules with threat and law. Yule boss anaongoza na kukemea watu na masheria nyingi, lakini leader shows humility, human kindness. Anaonyesha uutu. Hebu kuwe na uutu ndani yako mtumishi. Na ya mwisho, a boss depends on hearsay. Yule boss anataka kuuliza mtu, anamuita fulani alikuwa anafanya nini hapa? Boss ni wa kupeleleza peleleza ili apate makosa, lakini leader ana investigate. Akiletewa jambo aambiwe fulani amefanya hivi na hivi, hatachukua hatua yeye mwenyewe, atachunguza kama ni hivyo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Be a good leader and may God bless you.
Amen.
Amen. Amen. Acha nifikishe hapo. Hii nayo nilikuwa nataka kutaja 10 types of fathers. Aina 10 za wachunga za
Mababa.
mababa. Kuna baba mzazi, kuna baba wa kambo, kuna baba wa kiroho, kuna baba wa movement kama Ibrahimu ni baba wa movement. Lakini nataka kusema wale wa hapa, kiongozi wa kanisa ni baba wa kiroho wa hilo kanisa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Muheshimuni, mpeni heshima inayohitajika na Mungu atawabariki.
Amen. Amen.
Hebu nimalizie hapo, hiyo ingine taongea wakati mwingine nikija, ni mengi haiwezi isha kwa siku moja hiyo. Amen. God bless you. God bless you. Mumepata jambo
Amen.
kubwa sana. Haya basi, Sasa tunaenda kuomba tuingie mahali pengine sasa kwa sababu ya muda. Baba, katika jina takatifu la mwanao Yesu Kristo, umezungumza nasi na sisi ni watoto wako, tumesikia. Tusaidie kutimiza yale yote ungetaka tutimize. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu kiongozi. Jina lako Baba lipewe sifa. Tusaidie kama watumishi tufanye kazi hii kwa uadilifu, kwa imani, kwa neema yako, ili kwamba unapokuja Yesu Kristo Utakuta tumefanya kazi vizuri na utatupatia thawabu ya kazi ile. Asante Mungu wetu. Asante kwa huruma zako na neema yako. Asante kwa kutupenda sana. Na ni asante kwa mtumishi wako Sarah ambaye siku ya leo tumekuja kumweka wakfu kwa sababu ya kazi yako. Tubariki wote katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kila mtu sema
Amen.
Sasa tumefika mahali muhimu sana, kama vile harusi, kuna siku ya kufanya nini? Kuna wakati wa kushikanisha, watu wanapiga manduru na nini. Sasa nataka niletewe Sarah na familia yake, aletwe hapa mbele vizuri, taratibu. Nataka niletewe Sarah vizuri na familia yake taratibu sana. Tuwapigie makofi jamani. Tuwapigie. Hebu msimame kwanza. Hebu msimame kwanza. Nilifikiria labda watapiga beats ambao watatembea nazo tuwashangilie, lakini vile hazikuwa zimetayarishwa. Sasa tutawashangilia, maana si hili ni jambo nzuri tu, na mwenye kupiga picha apige tu nzuri. Mleteni, mleteni pale. Vijana, vijana, vijana. Amen. Amen. Sawa. Anapendeza, hapendezi? Tumpigie makofi, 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 makofi mazuri. Anapendeza. Asante sana kwa vijana ambao wamemleta watoto wake. Tunashukuru sana. Mungu awabariki. Thank you so very much for bringing mama. Thank you. Emi, your name? Ela? Sitakuwa na urafiki kwanza leo. Kuanzia leo nitaenda na namba yako niwe nakupigia. Asante, sasa mrudi pale. Tunashukuru sana. Asante, wapigie makofi wanaporudi. Wengine sasa tuweze nitamuuliza mama nani? Mamake mke wa Askofu Kibe aje hapa, tusimame na yeye, na hata watumishi watakuwa wamejitayarisha, nitawahitaji hapa punde si punde. Wale wengine tukae chini ili wale wako nyuma waone. Sasa tumefika wakati ambao tunaifanya hii sherehe kimataifa. Iko na kitabu chake vile huwa tunafanya Kenya, na utaenda ukurasa wa 5. Chana na kwingine kuwa utaenda ukurasa wa 5. Tunaanza pale sasa. The candidate of today is Sarah Amos Mgiba. Hiyo ndiye ambaye tuko hapa wa kanisa la Niko, ambaye Niko Ministry, Dar es Salaam, Tanzania. Tarehe ya leo. Wale ambao wako tumewaorodhesha hapo maaskofu, mpaka Askofu Emmanuel uko hapa kwa hii kitabu na ni nzuri. Okay. Today Saturday 20, sijui kama tutatafsiri maana hii Kiingereza ili wengine wajue tunasema nini. Niende pole pole. Kuna mtu ambaye ana hiyo hali ya angetafsiri kidogo, niende tu pole pole muweze kujua. Kuna mtu tafadhali? Emma, Emma, come, come. Mama anasema wewe unaweza kuja. Anasema Emma ameiva. Kuja, mpigie makofi na apewe chombo hapa. Hey, Mike. Haya, umekuja. Okay.
Today, the 29th November 2025, is a very special day in the ministry of Niko Ambaye Niko Ministry.
Leo tarehe 29 Novemba 2025 ni siku muhimu sana kwa huduma ya Niko Ambaye Niko.
Haya umeiva. It is a day that we, bishops, apostles, pastors, and church leaders, tafsiri,
Ni siku ambayo sisi maaskofu, maaposto,
mapasta, wachungaji
wachungaji
na viongozi, and the entire family of Niko Ambaye Niko Ministry Dar es Salaam are here to witness the consecration of Sarah Amos Mgimba as a bishop of this church.
na viongozi wote na familia yote ya Niko Ambaye Niko wapo kushuhudia tukio hili muhimu sana. Amen.
Amen. I'm going to ask Amy John Saga to read for us consecration remark.
Naenda kumwomba Amy Sanga atusomee maneno machache. On behalf of pastors, church leaders, and the entire family of Niko Ambaye Niko Ministry Church, I present these anointed servants of God to be consecrated to the office of the bishop in the Church of Jesus Christ under the auspices of Niko Ambaye Niko Ministry Church.
And hapo nne.
Kwa niaba ya wachungaji, viongozi wote na familia yote ya Niko Ambaye Niko, mimi mtumishi wa Bwana niliyepakwa mafuta katika ofisi ya kiaskofu, askofu ndani ya kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, na chini ya Niko Ambaye Niko.
Soma nne.
Those whose duty is to inquire about these servants of God, Sarah Amos Mgimba has found her to be a godly life and sound learning, and believe them to be duly called to serve God in this ministry in their capacities as the bishop of this church. Kwa wote ambao wana jukumu, kwa hawa watumishi wa Mungu ambao wana jukumu, kwa huyu mtumishi wa Mungu ambaye ana jukumu, Bishop Sarah Amos Mgimba, ambaye ameishi maisha yake ya kitakatifu akimwamini Mungu na kuwa ameitwa ndani ya huduma ya Niko Ambaye Niko.
Amen, amen. Nadhani hatutatafsiri mambo yote kwa sababu ya muda, si ndio? Acha nisome hapa. Hii nikisoma washirika watakubaliana nayo, maana ni ya washirika. On behalf of the National Council of Niko Ambaye Niko Ministry Church and the entire congregation of ministry, I do welcome each and every one of you in the greatest gathering to witness, be and to be in prayer as we consecrate this servant of God. And now, bishops, ministers of the gospel, or brethren who are here today, trusting in the guidance of the Holy Spirit, do you agree and approve that Sarah Amos Mgimba be consecrated as a bishop of this ministry? Ninawauliza washirika wote, tumelete hii huduma ya kumumwagia mafuta, kumweka wakfu mtumishi wa Mungu. Mnaulizwa kama mnakubaliana na jambo hilo.
Ndio, tunakubaliana.
Amen.
Sawa, sawa. Then, after there is this, a sister Sarah, a servant of God of Holy Church, is called to active and testify Christ's sovereignty as Lord of Lords and Kings of Kings. You are called to guide faith, unity, and discipline of the church, to celebrate and lead in the administration of the ordinances of the new covenant as a bishop, to ordain pastors, elders, and deacons, participate in consecration of other bishops, and to be all things a faithful servant and minister in the whole example for the entire flock of Christ. With all your fellow bishops, you will share in the leadership of the throughout of the world. Your heritage is the faith of patriarchs, prophets, apostles, and martyrs.
And those of the every generation who have looked to God in hope. Your joy will be able to follow the way of Jesus Christ who came and not to be served, but to serve and give life as a ransom to many. Tafsiri tu kwa kifupi tu, usitafsiri yote.
Amen. Dada yangu Sarah Amos Mgimba, leo ni siku yako muhimu ambayo tunaenda kukumwagilia mafuta. Kwa hiyo tunajua kwamba hili jambo limeonekana, linajulikana kwa viongozi wote wa Niko ambaye Niko pamoja na maaposto, wachungaji. Kwa hiyo na tunajua kwamba kwa furaha zaidi utamtumikia Mungu na kwa upendo zaidi. Amen.
Amen. Na kutoka siku ya leo amekubaliwa kuweka wakfu mapastors, mareverends na maaposto na wale wengine wote. Amen. Na pia amefunguliwa kushiriki pamoja na maaskofu wengine katika ibada kama hii. Amen. Amen. Sasa mrudishie kitabu. Mahali nitahitaji utafsiri nitakueleza. Kwa sababu ya muda, hebu tukimbie. After this, the presiding bishop will lead her to the vows and commitment to the bishop elect. Okay. Askofu Sarah, are you convinced beyond reasonable doubt that you are called and that you are fit for the office of the bishop?
Yes, I will, for help of God.
Pigia yeye makofi jamani, amekubali. Will you accept and leverage this call, fulfill trust in the obedience of Christ?
Yes, I will. God help me.
Amen. Will you faithfully engage yourself in prayer and the study of the Holy Scripture that you may have the mind of Christ?
Yes, I will. Holy Spirit help me.
Amen. Anakifahamu. Will you boldly proclaim and interpret the gospel of Jesus Christ, enlightening the minds and stirring up the conscience of all people without compromise?
Yes, I will.
Will you strive to live the life which is blameless, holy, without reproach, a person of integrity?
Yes, Holy Spirit help me.
Amen. Ati utakaa maisha mazuri ambao haina lawama. Amesema Roho Mtakatifu amsaidie. Okay. Will you jealously defend and guard the faith, unity and discipline of the church?
Yes, I will.
Mtu fulani anaweza kusikia neno jealousy. Utakuwa na ule wivu wa kufanya hii kazi na nguvu yote, ndio anaulizwa. And then, will you be merciful to all, show compassion to the poor, those suffering in mind and body, the strangers, and defend those who have no helpers?
Yes, I will do.
As a leader and bishop, will you encourage and support all saints in gifts and ministers, nourishing them from the riches of God's grace? Pray for them without ceasing and celebrate with them the ordinances of the redemption.
Yes, by Holy Spirit I will do.
Amen.
Amen.
Pigieni yeye makofi. Tunaingia mahali pengine. Through these promises you have committed yourself to God to serve his church in the office of the bishop. I therefore ask you to vow with these words. Sasa anaenda kuapa na haya maneno. I, Sarah Amos Mgimba.
Yes.
Mimi Sala.
Hapa, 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 hapa. I, Sarah Amos Mgimba.
Yes.
Hapana, soma hivyo.
Mimi Sala.
Oh, okay. I am, yeah, I mean Sarah Amos Mgimba.
Will obey this new level
I obey this new level of commitment to the ministry of the Lord Jesus Christ,
of commitment to the ministry of the Lord Jesus Christ, to serve him as a bishop,
to serve him as the bishop, shepherd
shepherd over his people in humility.
of my people of humility.
I will do my best to live a holy, righteous,
I will do my best to live the whole that which is
and faithful life
and the faithful life in accordance to those covenants, ordinances,
in accordance to those covenants, ordinances, as long as I live.
as long as I live.
In season and out of season,
In season and out of the season,
in any other circumstances,
and all other in circumstances,
without compromise, regret and falling back.
without compromise, regret, and falling back.
Pigia yeye makofi kabisa. Sasa hapa ninakaribisha maaskofu wote tuweze kumumwagia mafuta. Ninauliza yule ambaye ana ile nini amletee hapa tumwagilie mafuta, niite maaskofu tuweze kumwagia mafuta sasa. Leteni iko ile ya ku pale chini. Oh. Okay, sawa. Mmekuja nayo? Hiyo ndio ninagojea. Mafuta yaletwe, wale wanaandaa mahali atapiga magoti waandae. Tuombee mafuta kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea haya mafuta. Tunapomwagilia mtumishi wako, yawe ni mafuta yenye nguvu na uwezo na baraka na ushindi, na mafuta haya yakaweze kujitetea katika jina la Yesu. Mafuta haya yawe baraka na ushindi kwa wengi. Umbariki Jehova, tukimumwagia hii mafuta aende mbali na huduma hii, na huduma itambe sana, na baraka zako Baba zionekane kwa njia ya kipekee sana. Asante kwa mkono wako na ushindi wako wa ajabu. Jina lako Baba liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Naombea mafuta haya uyatakase, yawe masafi. Labda yaliguzwa na mwenye dhambi, lakini kuanzia siku ya leo yanateua mtumishi wa Mungu. Mbariki na uwabariki mafuta haya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bishop Kibe utayaweka pale hapa. Mama mchungaji, niletee maji kidogo, maji kidogo. Oh, ndio mnataka. Oh, sawa. Ndio mpe hapo. Kikombe. Haya basi, wewe enda pale wakumwagie mafuta vile mnapenda tu. Watumishi wa Mungu, maaskofu, sasa wakati umefika wa kumumwagia mafuta na zile taweli zije. Sawa. Taweli ziko wapi? Emi, where is the towel? Oh, they are here. They are here. Okay, watumishi wote lete mafuta sasa tuweze kuendeleza hii kazi. Haleluya. Sawa sawa. Tunaenda kumuombea. Watumishi wa Mungu walio hapa, njooni muweze kuzingira hapa tunapoenda kumuombea, na itakuwa ni vizuri. Muache tu nafasi ya picha. Muache tu nafasi ya picha. Tunaenda kumwagia mafuta sasa kwa utukufu wa neno la Bwana. Mungu Baba, ni asante kwa wema wako, fadhili zako nyingi. Tunaomba ukamjali mtumishi wako Sarah ambaye kwa muda mrefu amekuwa mwaminifu kwako, amekuwa akifanya kazi yako kwa uadilifu, kwa nguvu, kwa neema, kwa ushindi, kwa utukufu wako. Na siku hii ya leo tunaenda kumwagia mafuta akaweze kuendelea na kazi hii akiwa askofu wa kanisa Niko. Bwana, katika jina la Yesu, Ukaweze tunajua tayari umemwagia mafuta. Sisi tunashuhudia siku ya leo na tunashuhudia mazuri na makubwa yako ambayo unayafanya siku ya leo. Baba uishie milele, ukaweze kumbariki, ukaweze kusimama na yeye wakati wa maugumu na shida na matatizo, simama na yeye. Mtetee Bwana, mtetee Bwana katika jina la Yesu. Ninaomba umtetee, mtetee Jehova in the name of Jesus. Wakati maugumu zinakuja, matatizo yanakuja, mateso yanakuja ambao ija kwa watumishi, Baba ukamlinde, ukamhifadhi na mumwagilia mafuta haya yawe ushuhuda na yawe ushindi katika jina la Yesu. Mpatie ushindi wa kiajabu, baraka za ajabu, utumishi wake uweze kutamba sana hapa Dar es Salaam, Tanzania nzima, East Africa na Afrika yote. Mbariki, mpatie kibali, mpatie baraka, ushindi wa kiajabu, utukufu wako Baba umfunike Jehova, akaweze kuendelea na mafuta yako ya utumishi katika jina la Yesu. Baba mbariki, nayo mapepo yote yashindwe, mapepo ya aina yote yashindwe, mapepo ya aina yote yashindwe katika jina la Yesu. Yote yashindwe, tunayaondoa, tunayakataza yasije yakafanya kazi na huduma ya mtumishi huyu. Tunayakanyaga mapepo ya aina yote, maovu yote, mabaya yote, maugumu zote, yote yashindwe katika jina la Yesu. Maugumu yote yashindwe katika jina la Yesu. Tunamwombea ufanisi, ufanisi wa ajabu, ufanisi wa ajabu katika maisha yake, atembee na ufanisi. Na wewe shetani ambaye huingilia watu wakatende tendo ambalo si nzuri, ambalo halipendezi, ushindwe, utokomee, uende katika jina la Yesu. Tunakukanyaga, tunakanyaga njia zako na mambo yako yote, mamlaka yote yako juu ya mtumishi huyu. Kuanzia siku ya leo tunakukanyaga shetani, tunakukanyaga shetani, tunakukanyaga shetani, tunakuvutilia mbali. Ushindwe, uondoke, uende kupitia kwa haya mafuta. Wewe ona, umeshindwa, umeshindwa, ondoka, nenda, tokomea katika jina la Yesu. Huyu mtumishi wewe ni mbarikiwa. Mafuta haya tunamwagilia yawe kielelezo kwa wengi. Oh God, God of all creation, God of all creation, mafuta haya yawe kielelezo. Wakati Daudi alimwagiwa mafuta, wakati alimwagiwa, nguvu za kibingu zikamwagikia, nguvu za kibingu zikawa juu yake. Roho Mtakatifu akamuongoza na nguvu yote. Naongea baraka, naongea baraka, naongea baraka, naongea baraka, naongea baraka, naongea baraka, naongea baraka. Uwe unampanguza uso, uwe unampanguza uso kwa sababu kuna wakati anafanya nini? Oh God of all creation, I praise you, Jehovah. I thank you, Jehovah. I thank you, Jesus. Oh God, in the name of Jesus. Tunanena baraka. Baba, ulituambia wale wanakuamini watakanyanga ngee na nyoka zote. Huyu atakanyanga ngee wote na manyoka, hakuna nguvu hata moja itamshinda, hakuna nguvu hata moja itamshinda. Huyu ni mbarikiwa kuanzia siku ya leo. Atabarikiwa akiwa nyumbani, akiwa kazini, akiwa kanisani, akiwa barabarani. Huyu ni mbarikiwa. Baraka zote za Ibrahimu, Isaka na Yakobo ziwe zake. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus Mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Ubarikiwe, ubarikiwe, uinuliwe kupitia kwa haya mafuta, uinuliwe. Ukisimama kuonya watu wasikilize, ukisimama kufundisha watu wasikilize, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa. Nasema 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 wewe ni mbarikiwa. Nguvu za kimbinguni zikutetee sasa. In the name of Jesus. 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 Usikubali hii uguzwe, usikubali. Peleka hiyo nini karibu na mwili. Usikubali, hata heri mtafute kengine kadogo ka kumpanguza kupanguza. Oh God, I thank you. I thank you because you are great. Kuna nyingine ilibakia? Oh, sawa. Oh God, Roho Mtakatifu wa nguvu, wa miujiza, wa maarifa, wa wisdom ateremke juu yake sasa katika jina la Yesu. Oh God, Roho Mtakatifu, oh God, aliyetumwa kwetu, anayetuonyesha njia, anayefanya kazi ya counseling, ateremke kwake kwa njia ya kiajabu. In Jesus mighty name. Miujiza na maajabu yatendeke kupitia huyu mtumishi. Asante Bwana, asante Bwana. Nanena baraka, nanena upenyo, nanena ushindi, nanena kibali, nanena kibali, nanena kibali, nanena kibali, nanena kibali. In the name of Jesus Christ. Kibali cha Bwana, kibali cha Bwana, baraka za Bwana, uhubiri Injili na nguvu zote na uwezo wote na ushindi wote bila kipingamizi. Uhubiri Injili na uwezo wote na nguvu zote. Kuanzia siku ya leo, Roho wa Mungu akuteremkie kwa njia ya kipekee, vile aliteremuka kwa Daudi na kwa Elisha akawa na maradufu. Uwe na maradufu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na sasa kwa uwezo nimepewa na Mungu, nimekuweka wakfu uwe bishop wa Niko ambaye Niko International Ministry. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen, amen, amen. Asante. Watoto wake waje hapa. Watoto wake waje hapa. Sasa na wao nitawanyunyizia kidogo ili mafuta hayo waweze kuilinda, isiwe ya kwamba mafuta hayo hawatakuwa na umoja. Hii ni kuunganisha haya mafuta. Kwa hivyo nao Biblia ilisema wokovu huu ni wenu na watoto wenu. Kwa hivyo huu wokovu ni wetu na watoto wetu. Aaron aliserve na watoto wake, naye huyu ataserve na watoto wake. Na nena baraka juu yenu kama watoto wa Sara. Muwe na baraka mnaposaidiana na mtumishi wa Mungu. Muwe na baraka, muwe na neema. Mungu awapatie maarifa. Mfanye kazi hiyo na nguvu yote na ushindi wote na utukufu wote. Muwe baraka kwa ministry hii, muwe msaada kwa mama anapoendelea na huduma hii wakati wote daima. Baba wetu awaonekee Awasaidie, awapatie hekima na neema, mkafanye kazi hii bila usumbufu na bila lawama. Mungu awapatie utakatifu wa ajabu mnapofanya kazi hii. Hata mjitolee mali yenu na nguvu yenu, hekima yenu kwa ajili ya kazi hii. Ninamwamwagilia mafuta yaambatane na ya mama, ili kwamba mkafanye hii kazi hii kwa nguvu sana na kwa uwezo wake Mungu aliye juu mbinguni. Na wamwagia mafuta, mafuta ya neema. Somebody come, atamwagikiwa. Ninawamwagia mafuta hayo muweze kuendelea na neema ya Bwana na ushindi wa Bwana. Kijana aje, nani kijana anasaidiana na huyu? Father, in the name of Jesus, watoto hawa wawe baraka na wakuwe vizuri na wasaidie huduma hii. Na nena baraka juu ya nyumba hii ya Sara, yeye na watoto wake wawe baraka. Na wabarikisha muweze kufanya kazi hii katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. You are blessed. Kimbia, kimbia, kimbia. Funga hiyo sasa. Kama kuna somewhere with zile vijikaratasi vya kama hakuna basi tutaguza na hii. Tumemaliza hapo. Tunataka kumuita askofu sasa, maana tunakaribia mahali pa ma certificate na nini na nini. Do you know where they are? Unajua iko wapi? Walikwambia certificate iko. Haya, tunakuja kuombea kumvalisha sasa na watumishi wa Mungu, maaskofu mmoja hapa na mama Kibe. Tulete hii tuweze kuombea. Lete zote tu. Uziombee zikiwa kwa mkono. Baba, tunabarikisha nguo hizi ambazo tunamvalisha mtumishi wako kwa wema. Uweze kuzibariki ziwe za baraka. Hebu zishike nguo hizi Baba, zikaweze kuwa za baraka na za ushindi. Ninabarikisha Jehova. Inawezekana hii kitambaa iliguzwa na mwenye dhambi, lakini kuanzia siku ya leo tunabarikisha hii joho iweze kuwa ya utukufu wa neno la Bwana. Baba, itakase tunapovalisha mtumishi wako. Anapovaa isiwe kwa sababu ya tabia tu, lakini iwe kwa utukufu wa neno lako. Uweze kuibariki Jehova, maana wewe ni mwaminifu. Tunaomba kwa sababu ya Naivera, uibariki Jehova anapovaa, ikaweze kuwa ya msaada katika maisha yake. Neema yako Bwana, na hata mkanda huu tunabarikisha na zote tunazibarikisha katika jina la Yesu. Tafuta mkufu. Tafuta mkufu. Tunayabarikisha yote katika jina la Yesu. Tunabarikisha mkufu huu katika jina la Yesu. Iwe imebarikiwa sasa na hata milele. Jehova, uonekane wakati wote. Zote tunaziweka mbele zako Jehova. Uzibariki na ubariki askofu anazozivaa, ziwe za msaada kwa sababu ya kanisa lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Semeni amen. Amen. Tunafika kileleni. Kifungo haina. Haina. Oh, kunayo.
Valisha nguo hii iwe baraka, hii joho unapovaa ikaweze kuwa ushindi na ukatumike vema katika nyumba ya Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunakuvalisha hii kola kwa utukufu wa neno la Bwana, unapoitumia iwe baraka kwako sasa na hata milele. Amen. Valisha hapa. Amen. Muda haukuturuhusu, ningesema maandiko ambayo yanaongea kuhusu hizi zote, lakini muda iko hapa hiyo maandiko. Musa aliambiwa na Mungu, nenda katengeneze nguo ukomvalishe Aroni. Akamvalishe, ndio tumemvalisha. Mtu haendi kununua, anajivalishia kwake nyumbani. Na watu wengi tunawaona mapasta na mabishopu wa vituko, ananunua anaenda kwake mke wake akiwa hapo anajivalisha yeye mwenyewe, mambo inaisha. Musa aliambiwa amvalishe, ndio tumemvalisha. Haleluya. Hii kulingana na maandiko inapitia hapa kumwambia mzigo wa dhehebu lote ama kanisa la Niko limewekelewa begani mwake. Ndio hii inapita hapa. Na ninakuvalisha sasa Naivera katika jina la Baba, nashika hapo, na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mzigo wote wa kanisa uko mabegani mwake. Amen. Mkufu nao utavalishwa na dada wetu hapa. Mkufu nao Biblia inasema, nitawaambia mahali mtasoma, maana hiyo maandiko niko nayo hapa. Ni vile muda umeenda singeyasoma. Wakati mkufu kama huu unagonga gonga hapa, inasema mbinguni, inasema mzigo wote wa washirika anakumbuka, ikigonga gonga anakumbushwa kwa roho yake ya kwamba washirika wote wako rohoni. That is what the Bible says. Kwa hivyo nakuvalisha huu mkufu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mvalishe katika jina la Bwana. Amen. Pigia Bwana makofi maana ni mwaminifu. Anapendeza, apendezi? Anapendeza. Haya. Huu mkanda pia mfunge. Anapendeza, anapendeza, endelea, endelea, endelea. Anapendeza, anapendeza, anapendeza. Askofu Sarah. Tamu sana.
Ni muda tu unatuzuia. Tungeendelea. In the name of Jesus Christ, the head of the church and the authority of the church, you are now consecrated and fully affirmed in the scripture office of the bishop. Hayo ungetafsiri tu, hiyo tafsiri hiyo maana ni tamu, wasikie. Uko mbali. Sikia inakuja. Haya, inasema kwa kirasmi amefanyika askofu. In this church you have authority to guard the faith. Katika kanisa hili utalinda imani. Unity and discipline of the church, to celebrate the provide the administration of the ordinance of the new covenant, to ordain pastors, elders, deacons, and rejoin the ordination and consecration of bishops. Ataordain mapasta, mabishop, mapasta, mareverend, maovasia, na amejiunga na muungano wa maaskofu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mahali tuendako, kama kuna mwingine hapa Tanzania tunaenda kumwagia mafuta, tutakuita, tutakuwa na wewe. Umejiunga na muungano huu. To be in the things as the faithful bishop and minister of the wholesome example of the entire flock of Jesus Christ. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. May Jesus Christ and the power of the Holy Spirit inspire and make your ministry fruitful. Hallelujah. Amen. Tamu sana. Ni vile hapo kusikia hapo. Mungu afanye huduma yake iwe na matunda mengi. Hii ni kwa ajili sasa ya washirika. Hii inasema hivi, niseme tu kwa kifupi kwa sababu ya muda. Brethren of Niko ambayo Niko Ministry Church, today the 29th November 2025, we have consecrated Sarah Amos Agiba as your bishop in the ministry. The Bible puts it clear that you should remember them that rule over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow. You have to follow your leader and whole faith she has and back her in every vision and mission. Ya kwamba nyinyi washirika kutoka leo, Biblia inasema muwadhamini watumishi wa Mungu. Na sasa mtumishi wa Mungu amefanyika askofu, mumdhamini sana, msimame na yeye, mumtetee na msimame na kazi anayoifanya. Msaidie. Hapo chini inasema muweze kumtii, mpatie mali yenu, na maana ni Biblia inasema katika mahali kwingi tu sana. Na kwa hivyo mumsaidie katika kila njia. Na sasa naenda kumkabidhi Biblia. Naenda kumkabidhi Biblia. Lete Biblia hiyo. Hallelujah. Amen. Amen, amen. Shika sasa. Sasa mwenye kupiga. Receive this book. Here are the words of eternal life. Take them as your guide and declare them to the world. Keep watch over the whole flock in which the Holy Spirit has appointed you a shepherd. Encourage the faithful, restore the lost, and build the body of Christ. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Asante. Kitabu cha huduma. Pia kuna kitabu cha huduma ambayo ninampatia siku ya leo kiongozi cha mchungaji. Hapa kuna maagizo ya jinsi ya kuendesha hali ya meza ya Bwana, mambo ya kubatiza, mambo ya kufunganisha ndoa, kuweka watoto wakfu na mengineo. Kwa hivyo hiki kitabu ni muhimu sana kwa huduma wa Injili. Ninamkabidhi sasa katika jina la Yesu.
Amen.
God bless you. And then there is something else. The certificate. There is a certificate there. Mtu Emma, kimbia umchukulie hivi. You are her custodians. Run. Mchukulie hizi. Ili asije zikamlemea ni nyingi. Sawa. Asante. Na mkabidhi cheti kizuri sana. Cheti kizuri maridadi.
Niko Ministry Certificate of Consecration to Bishop Sarah Amos Mgiba. Inasemekana mambo hayo yote amekubaliwa. She is authorized to baptize and administer Holy Communion, dedicate children, bury the sick and officiate weddings. Atafunganisha mpaka ndoa na mambo yote, huduma zote za kanisa atazifanya katika jina la Bwana. Na kwa hivyo namkabidhi siku ya leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Huo wimbo tunaupenda sana Kenya. Hatuendi wiki moja bila kuimba pale. Ni tamu sana. Sasa ukianza kuimba nitasahau. Nitasahau mengine. Naupenda sana. Hapa kuna cheti tunaita credential. Hii credential tunamvalisha, lakini wakati mwingi kitakuwa kwa mfuko anapotembea, na kuendapo anaweza kutana na mambo mgogoro huko mbele, waanze kuambiwa kujeni wezi, na akichomoa anaonyesha yeye si mwizi, yeye ni askofu. Tumesaidia wengi. Kwa hivyo tunakiita credential license. Hii ni license yake ambao amekubaliwa mambo yote ya kanisa, imesainiwa nyuma, ina nembo ya kanisa na mambo yote. Tunamvalisha siku ya leo katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kuna jambo ambalo litaendelea, alafu kisha hilo nitamalizia na jambo lingine moja. Nitamalizia na jambo lingine moja, mawili. Tunaenda kumpatia nafasi akiwa askofu mpya apatie watumishi hapa mbele meza ya Bwana. Pigia Bwana makofi. Kwa kifupi sana atatupatia meza ya Bwana, alafu tutaendelea kwa hatua nyingine. Sasa ni nafasi yako. Mahali unaweza kusoma kwa sababu ya hii mavazi yote ni Kutoka 28:1. Yote hii mambo yote mpaka Naivera mpaka mkufu yote iko hapo. Ni muda umeniruhusu, haujaniruhusu niweze kumpatia. Amen. God bless you.
Amina. Basi nitaenda kwa mujibu uliopewa tena kusoma kile kitabu cha Mathayo 26:26. Mathayo 26:26.
Tutasoma kama ilivyoandikwa, nayo inasema Mathayo Mtakatifu 26:26. Nao walipokuwa katika Yesu Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Amina. Basi siku ile Bwana Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alitoa mkate, nami nitautoa mkate. Tuomba maji. Alitoa mkate kama huu akashukuru, ndipo alipowapa wanafunzi wake, nami nitashukuru. Asante Baba yangu wa mbinguni, uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kumbukumbu hii ambayo tunaenda kuikumbuka sana muda kama huu. Kama nilivyosema, tufanye hivyo kwa ajili ya ukumbusho wako. Baba, na ubariki mwili huu Bwana, mkate huu ukawe mwili wako halisi, na kila atakapokula, kila mmoja anaenda kushiriki atakayepata bahati hii, Mungu akakumbuka kifo chako pale msalabani. Kikombe nacho vivyo hivyo, akatoa kikombe nacho akashukuru, akisema, nyweni hiki wote kwa ajili ya ukumbusho wangu. Nami nitaomba. Asante Bwana Yesu kwa neema yako na upendo wako. Tazama mfalme wa amani, tunakumbuka mateso yako Yesu ulioteseka pale msalabani, na umetuachia kielelezo, umesema tunywe damu yako ikiwa ni kukukumbuka wewe. Baba, naitakasa ikawe damu yako ya halisi, watumishi wako kwenda kushiriki, ikafungue milango ya baraka, ikanene mema juu ya maisha yao. Naomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, amen.